Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Leo nitakuletea kitu ambacho kinachoitwa ChatGPT. ChatGPT ni nini? ChatGPT ni programu ambayo inakuwezesha wewe kuuliza swali lolote lile ambalo liwe ni la Kiingereza au ni la Kiswahili, na tunatumia kitu kinachoitwa mashine robot, ambayo hii mashine robot ni aina ya robot ambayo iko ni automatic, ni software zinajirun na kuweza kukupa majibu kwenye kuchakata, zinachakata kwenye kitu kinachoitwa World Wide Web, ambao tunasema kuwa hii cha kwanza kabisa utaingia kwenye browser yako, utaandika ili neno hapa, utaandika ni openai.com. Leo nitakuletea full tutorial na wewe utaweza kuitumia. Kwa hiyo utaingia kwenye web browser, iwe ni Google, iwe ni Opera Mini au web browser yoyote, utaandika chat.openai.com. Then baada ya hapo ukibonyeza tu chat.openai.com, ukikliki hiyo itakuletea moja kwa moja. Then baada ya hapo nini kitakachotokea? Itakuletea hizi option unazoziona hapa. Kuna option ya kwanza itakuwa ni option ya kulog in, kama unavyoiona hapa. Hii ni option namba 1. Ni hii ya kulog in, in case kama ukiwa na account tayari. Ukiwa na account utakuwa na uwezo wa kulog in. Lakini hii option ya tatu ni tunasema kama hauna account sasa wewe ndio unajisajili upya, itakubidi tu lazima uanzie kwenye kusign up. Kwa hiyo wewe mtazamaji unayonitazama sasa hivi, usisahau kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho ili kuweza kujua nini ambacho kinachohitajika kufanya. Kwa hiyo cha kwanza kabisa sisi tuta sign up. Kama ukibonyeza sign up, in case mimi na account tayari, ila nitakachokifanya nitabonyeza sign up. Then ukibonyeza sign up itakuleta kwenye hichi kipengele, utaingiza email yako pamoja na password yako, then baada ya hapo utaendelea. Lakini kwa kuwa mimi na account nitabonyeza tu log in, nitakuja nitarudi tu, naweza nikarudi, nitakuja ku log in kwa sababu mimi tayari na account. Nita click log in, nitaingiza email yangu na password. Yeah. Nitaingiza email yangu, email pamoja na password, then nitabonyeza continue. Yeah, nishajaza email na password, nitaingia. Kitakachofunguka ni kama unavyoona hapa. Utakuwa umeweza kufungua ChatGPT yako. Kumbuka ni bure kabisa, haifanyiwi malipo yoyote yale. Kwa hiyo mfano nikija kuifungua ChatGPT nikiuliza swali lolote, mfano nikisema labda rais wa kwanza Tanzania ni nikiweka labda ni nani, ya naweza nikajaribu kuuliza hivyo. Na kumbuka hii ni mashine, unaona jinsi inavyoniandikia kwa usahihi kabisa.
Rais wa kwanza Tanzania alikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alichaguliwa rais wa kwanza Tanganyika, ambako jina la awali baada ya nchi kupata uhuru na Uingereza tarehe 9 61 Disemba, Tanganyika ilijiunga na Zanzibar na kuunda jamhuri hiyo hapo Tanzania tarehe 29 Aprili 64. Kwa hiyo kama unavyoona hii mashine ina uwezo wa kuandika chochote kile. Mfano nikisema labda rais wa awamu ya sita ni nani? Ni nani? Nikiklik hapo itaniambia unaona kufikia mwezi Septemba 2021 alikuwa ni Samia Suluhu Hassan. Alichukua madaraka ya tarehe 19 Machi baada ya kifo cha rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli. Samia Suluhu Hassan alikuwa makamu wa rais Tanzania kabla ya kuapishwa rais na kufanywa hivyo rais wa kwanza wa kufanya kuwa rais wa kwanza mwanamke nchini Tanzania. Tafadhali kumbuka kuwa habari hii inaweza kuwa imebadilika kulingana na tarehe ya sasa, hivyo ni muhimu kuhakikisha taarifa za karibuni. Kwa hiyo ukiangalia hii ni mashine ambayo unaweza kuuliza chochote kile na kuweza kujibu. Mfano let's say naweza nikasema labda nini maana ya chochote kile, hata chakula. Hii itakujibu kulingana na chakula ni kitu chochote kinacholiwa na kunywa na viumbe hai. Unaona, inatuletea majibu ambayo ni accurate. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kama utakuwa una chochote kile. Mfano naweza nikaiambia ChatGPT yangu andika historia ya John Pombe Magufuli. Nikija nikiambia iandike, itaniandikia historia fupi ya Magufuli yote, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kila kitu hii ni mashine inafanya. Kwa hiyo hii ina uwezo kuandikia chochote kile kuanzia mwanzo mpaka mwisho na kuweza kukupa majibu ambayo ni accurate. Kama unavyoona mashine yetu inaandika kwa spidi kubwa sana kwa kuwa ni kompyuta. Ina uwezo wa kutuandikia mistari tunayotaka. Kama unavyoona imeanzia kuanzia mwanzo huku juu, andika historia ya John Pombe Magufuli, imeweza kuelezea. So guys, usisahau kusubscribe, kulike. Uwe una swali lolote lile la Kiingereza, la Kiswahili, iwe hata nikisema labda thibitisha, hili ni swali la mwisho, thibitisha mbili labda jumlisha mbili ni sawasawa na 4. Yes, tasubiri ione. Umeona? Kama unavyoona inanithibitishia kuwa mbili jumlisha mbili sawasawa na 4. Anasema thibitisha mbili ni sehemu ya msingi ya hisabati, ni mojawapo ya ukweli usiobadilika katika hisabati. Hapa ni jinsi kuthibitisha, lakini Hii ndio ChatGPT. Don't usisahau kusubscribe, kulike na kucomments. Asante na kuturn on.